Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Disemba 28, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema kiungo matata mlangoni Simba, Jobu atembea na mikataba miwili akwea pipa. Bwana, gazeti lingine gazeti la Nipashe la michezo Habari Leo ambayo anasema Mgunda asema hatujakata tamaa ya ubingwa, bado mziki unasonga. Mwanahabari anasema TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 11 kuguswa. Gazeti la michezo Mwanahabari inasema aingia kikosi bora cha Afrika, huu ni Fiston Mayele. Yanga kushusha mbadala wa Fei kutoka vita ya Kongo. Gazeti la Wamachinga inasema TANESCO kumaliza tatizo la umeme, ukame sasa basi mvua zarejea. Gazeti la Wamachinga Sport inasema Simba Sport ya tamba kushusha jembe jingine Disemba 30. Yanga kuleta fundi wa mashuti nje ya boksi ya huu ni maarufu kama Tishekali wa AS Vita. Gazeti la Habari Leo nasema TIC yasajili miradi ya trilioni 7.3 Tanzania. Leo nasema Samia alivyofungua fursa za kiuchumi mwaka 22. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi asema tuitumie teknolojia kuzikabili changamoto. Gazeti la Nipashe michezo nasema hatimaye Vitoto kubakia Jangwani. Gazeti la Nipashe nasema huzuni huzuni, TMA yatahadharisha mvua kubwa kwa mikoa 8. Gazeti la Majira nasema Samia afanya kufuru wawekezaji wafurika. Gazeti lingine gazeti la MM michezo ambayo masuala la Vitoto lizindue wachezaji wazawa. Gazeti lingine gazeti la Mwema linasema wizi mtupu, mke wa polisi azua timbwili. Gazeti la Mwananchi linasema ajali za tikisa familia ikiwa ni mwisho wa mwaka. Bwana, leo sina la ziada kwa leo. Napenda kusema asante kuweza kuwa na mimi kwa magazeti ya siku ya leo na kushukuru sana kuweza kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa ninapokwenda kumaliza magazeti haya. Sina la ziada, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Kama bado hujasubscribe Soma TV, subscribe uwe kwa kwanza kabisa kupata my information na update zote zinazotokea muda wote.